Mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama kawaida, tupo Taifa, tumepiga kambi hapa kidogo kwa ajili ya kukupa kile ambacho kinaendelea kesho, na kama umemsikia Polepole, kesho tuna jambo letu. Bila shaka mambo ndio yako hivyo. So nimekutana na msanii King sasa hivi naweza kumuita msanii mfalme wa Singeli, Singeli.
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 Yeah.
Anaitwa Tamimu wa Kupetipeti. Ngoja tupige naye story mbili tatu. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Sasa hivi naona shavu nini mzee, madili yameshakuwa mengi.
Kawaida sana, kawaida.
Okay. Tamimu, kesho una perform stage moja na Rayvanny, una perform stage moja na tuseme WCB, Konde Gang na pamoja na kina Kiba.
Naam.
Kuna bendi zitakuwepo nyingi. Tumeona kwenye ile show yako iliyopita ya EFM ulifanya vitu vikubwa sana. Tutegemee nini kesho kutoka kwako?
Wategemee tu performance nzuri na wategemee kitu ambacho nilichokiandaa kizuri kwa ajili ya chama chetu. Yeah.
Okay.
Naam.
Na wasanii wa Singeli nimeona pale ulikuwa upo kiushikaji na Manifongo. Hivi Manifongo ushawahi kumwandikia kwanza ngoma?
Hapana, sija kumwandikia.
Hujawahi kumwandikia? Ila mazungumzo unaweza kayaweka. Si ndio?
Yeah, tunaweza tukaweka.
Okay.
Naam.
Kwa kesho, unadhani nani hasa unamhofia kwenye Singeli?
Sijaona mtu wa kumhofia kwa sababu kesho sisi tunakuja kwa ajili ya kuburudisha na kuvuta watu waje kusikiliza sera ambazo zinatolewa hapo. Kwa hiyo sijaona mtu wa kumhofia kwa sababu wote tumeandika nyimbo za chama. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anakuja hapa kiushindani. Yeah.
Na tunaweza tukazungumzia kwamba kwa stage ilivyo, hii ni kampeni yako ya ngapi wewe kushiriki?
Nafikiri ni kama ya pili kwa sababu kipindi hicho ambacho nafanya muziki, kampeni zangu zilikuwa nje ya mji huko Bagamoyo. Kwa hiyo hii kwa Dar es Salaam hii ndo ya kwanza. Yeah.
Mambo ambayo ameyafanya Rais Magufuli wewe unayapenda sana ama ambayo amekushawishi kumwandikia ngoma ni yapi hasa?
Labda tu niseme kwamba Magufuli namkubali, japokuwa watu wanasema anatunyoosha, lakini wana huyu jamaa mheshimiwa yuko vizuri.
Okay.
Maendeleo tunayaona, wewe tunaona flyover kama zote nini, wasanii ndo kama hivi sasa hivi tunawaka. Bila yeye chama chake kutuwezesha sisi, unafikiri tungekuwepo hapa?
Bana, ngoja nimchomekee kidogo kama kawaida mimi gossiping zangu huwa haziendi mbali. Biflako na Bwax vipi? Zinaendelea?
Bifu langu bado linaendelea vile vile, haliwezi kupoa.
Kwamba kwa sasa nini ambacho unafikiria kwa Bwax kwa sababu ametoa kuna mambo yaliendelea endelea hapo kati na ukazungumza live.
Naam.
Unadhani yeye huwa hakufuati DM?
Ananitafuta sana na hata tunapokutana wanatoa malalamiko yake. Sasa mimi siwezi kukubali kwa sababu kitu naandaa mwenyewe, sasa utachukuaje afu mimi nikakubali kirahisi rahisi? Haiwezekani.
Au mligombea manzi mmoja hivi?
Hapana, wewe nigome manzi na Bwax? Sio kweli.
Kwani wewe Bwax, wewe na Bwax unadhani mkali nani hasa?
Wewe unaonaje?
Mimi nione vipi? Mimi nakuuliza wewe.
Labda tuulize mashabiki.
Eti Bwax na huyu bwana nani mkali zaidi? Watatujibu kupitia mitandao.
Sasa.
Uko na mdogo wako Mima kesho.
Naam.
Na naamini ile ni zao lenu pia.
Kabisa.
Unaweza ukasemaje kwa wanawake kesho? Kwa sababu Mima mwenyewe hatujamuona, sijui hajafika fika, sijui itakuwaje. Kesho unaweza kumzungumziaje Mima kwa performance yake?
Mima yuko vizuri, ni msanii ambaye wa kike wa upande wa Singeli anayefanya vizuri pia, na naamini kwa uwezo wake kwamba ataleta vitu vizuri kwa siku ya kesho. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri pia kutoka kwa Mima.
Okay.
Naam.
Una lipi la kuambia mashabiki wako kesho?
Nawapenda sana, wasikose kukusanyika kwa wingi kuja kuangalia burudani ambayo tulioiandaa kwa ajili yao. Yeah.
Kwa hiyo utakuwepo hapa mapema.
Mapema sana.
Mimi nikushukuru sana mheshimiwa. Maana nikuita sasa hivi mheshimiwa, japokuwa hata ubunge sio kama umegombea.
Asante sana.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, huyu ni Tamimu na kesho atakuwepo pia. Tuna jambo letu kesho au vipi? Fresh.
Wakali.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.